Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Tanashadonna Oketch anazidi kunoga kweli kweli bwana. Unaambiwa bwana, ile picha ambayo ameweza kuipiga leo ni picha ambayo ni nzuri. Cha kwanza. Cha pili, unaambiwa ni kwamba imeweza kumtoa Mawenge Zari, au sio? Na kuituma timu yake kwenda kucrush kwamba katika picha ile ameweka kigodoro. Lakini mpenzi mtazamaji wangu, kabla sijafika mbali, hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Unaambiwa Tanasha ameweza kumtoa tena udenda Diamond. Nikisema udenda maana yake kwamba amemtamanisha, au sio? Na kumtamanisha huko maana yake ni kwamba Diamond kwa muonekano huu kwa namna moja ama nyingine inamfanya Diamond kufikiria kwamba ni namna gani anaweza kafanya kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya Tanasha. Pengine kwa sababu tunajua Diamond sasa hivi ana hustle kweli kweli kupata mtu ambaye anaweza kumrudisha town. Unajua watu wengine hawaelewi. Nyimbo siku zote waga wanaangaliaga kwanza ni mtu gani ambaye anaweza kuinogesha na pia kuifanya iwe bomba kabisa, au sio? Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kama Diamond anamtamani sana Tanasha. Tunaona nyimbo ya Naanzaje ilienda lakini haikufanya vizuri, lakini Diamond yeye alifikiria kabisa kwamba endapo angekuwepo baby mama hapa TANASHADONNA Oketch mambo angeenda vizuri, lakini kwa kuwa Diamond naye pia tunajua tena Simba Dangote akaona usintanie, mimi naitoa ngoma hivyo hivyo, akafosi akamtafuta mzungu akaekti sehemu ya Tanasha na kuelekea kule South Africa. Lakini unaambiwa ni kwamba kwa muonekano huu unaambiwa video itakayokuja kutoka ya TANASHADONNA Oketch itakuwa ni nzuri kuliko hata ya Diamond, kitu ambacho kinafanya Diamond afikirie na kuweza kutumia mbinu mbadala ili kuweza kumzima Tanasha, kwa sababu tunaona Tanasha ndoto ya kufika mbali na kuweza kufikiria kuwa mkubwa ilikuwa kabla hata hajaachana na Diamond. Tunaona hata kwenye EP yake tunaona Diamond aliweza kualikwa, lakini end of the day Diamond akakataa kabisa kuingia katika uzinduzi wa extended playlist ya TANASHADONNA Oketch ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Donatella. Kwa sababu tunaona kabisa kwamba Tanasha kwa vitu anavyovifanya sasa hivi ameamua kutoshindana na Diamond. Ameamua kuonyesha kabisa kwamba yeye ni zaidi ya hao baby mama wengine, kwa sababu tunaona anataka kwanza kubadilisha, kufanya muziki wake uwe mzuri wa kupendwa, lakini pia anataka kutengeneza connection na watu wakubwa kutoka kule nchini Nigeria. Kwa hiyo Diamond unaambiwa anatamani sana kufanya kazi na Tanasha kwa sababu tunaona kazi zao zinafanana. Ukiachilia mbali na Tanasha, tunaona Zari yeye na Diamond ni kama labda muombe tu kuwa video vixen, lakini sio kuimba. Kwa hiyo tunaona kwamba Diamond anatamani kabisa kuja kufanya collab, na tunaona kitu kinachomtoa Diamond ni collab za kimataifa. Alifanya kazi na Inos B ikaenda fresh, akafanya kazi na Fally Ipupa ikaenda vizuri, akafanya kazi na mtu mzima Mopao au sio, ikaenda vizuri. Lakini sasa alipofanya kazi na Tanasha ilienda vizuri na ikashika, iliweza kushika namba 1 on trending nchi zote hapa East Africa. Lakini sasa ni kwamba unaambiwa ni kwamba anajaribu kuangalia kitu gani atakachokifanya ili aweze kuamsha mji wa Instagram, kwa sababu endapo akifanya kazi na Tanasha inaweza ikaleta impact kubwa sana, na watu wakazungumza kwamba kweli Diamond afanye kazi na Tanasha, huku Zari itakuwaje? Kwa hiyo ule wimbo kwanza watu wataustream sana, watu watautazama sana, na huo wimbo utakuwa ni headline. Cha kwanza utakuwa ni headline na watu watautazama kwa mara nyingi zaidi, lakini wimbo huo utafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo watu ile issue kuifuatilia, watu watakuwa wanaangalia kwamba Tanasha pamoja na Diamond wametoa ngoma mpya. Kwa hiyo ndio maana Diamond anatamani sana kufanya kazi na Tanasha kwa sababu ya kitu kama hicho. Kwanza watu wataangalia nyimbo hiyo mwanzo mpaka mwisho, waangalie kuna mavitu gani mule ndani, Diamond amefanya nini, Tanasha amefanya nini, je, wamembusu, amshika kiuno. Ni vitu ambavyo watu wanavizingatia, na mwisho wa siku wana connect dot, anasema kwamba Zari unaona tayari dogo kashakupindua. Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond anataka kuja kufanya mapinduzi, kuja kufanya revolution, au sio, kufanya revolution na kuweza kumtumia Tanasha kama kumtumia Tanasha kama mbadala wa kutumia mavideo vixen wengine. Kwa hiyo sasa basi ni kwamba baada ya Tanasha kuonekana amepiga picha hiyo mpya na tunaona anapata shows na anapata endorsement, madeals kibao. Tunaona ni kitu ambacho kinamfanya hata Mama Dangote kufurahia kwamba mjukuu wake yupo katika mazingira mazuri, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia Tanasha kuweza kumuinua kwenye kipato, lakini kingine inamfanya kuwa na mvuto. Hata WCB na wenyewe pia wakamshauri bwana Diamond, bwana hemu hakikisha bwana unamchukua mtoto, au sio? Lakini sasa Diamond tunaona kwenye kesi ya Tanasha hana tatizo lolote, kwa sababu tunaona kwa kosa ambalo alilifanya Babu Tale ambaye ni meneja wake ni kumshauri Diamond asaini watoto wawe na uraia wa South Africa, kitu ambacho kilimkera sana na kuona kabisa kwamba watoto tayari ashawauza, anafanyaje sasa kuweza kuwarudisha wale watoto? Ni kuonyesha upendo tu wa dhati na mishe kama hizo, na mwisho wa siku ili waweze kutengua kile kipengele cha wale watoto kwamba sio wa South Africa, anataka kuwapa uraia wa Tanzania. Lakini anyway, sawa, sio mbaya kwa sababu wapo na mama yao pia wanaendelea kukua na maisha yanaendelea kuwa kama kawaida. Lakini unaambiwa ni kwamba Diamond hakupendezwa na kitendo kile cha wale watoto kuandikishwa uraia wa South Africa. Kwa hiyo tunaona ni kama Zari anatamani kumwona Diamond aende South Africa, kile anaona sasa ni kama ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunaona pale 254 ni kama Tanasha anafunga vioo. Funga vioo kabisa, hataki mazoea na Diamond, hataki chochote kutoka kwa Simba. Simba mwenyewe atajua mwenyewe. Kwa hiyo tunaona Diamond kwa kuwa Tanasha yuko kimya na anafanya mambo yake, unaambiwa ni kwamba Diamond anavutiwa zaidi na anachokifanya Tanasha, na anatamani siku moja waweze kufanya kazi ya pamoja kabisa, kwa sababu tunaona hata live band anaweza kufanya vizuri Tanasha sasa hivi. Tunaona amekutana na watu ambao wanajua muziki vizuri nje na ndani, na pia wanaweza kumshauri kitu gani cha kufanya ili muziki wake uweze kufika mbali. Tunaona wengine wanasema kwamba hajui kuimba. Hata Diamond naye pia sio mtu wa kwanza kuambiwa hajui kuimba. Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho ni cycle. Leo kinamkuta huyu, kesho kinamkuta mtu mwingine. Kwa hiyo Tanasha ameweza kumtoa Udenda kwa muonekano huu. Tunaona kabisa kwamba nguo hii imeweza kumpendeza na hii imeweza kumfikirisha Diamond namna gani aweze kufanya ili kuweza kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Pige Zari kule South Africa, lakini pia pige Tanasha waweze kuwa sawa sawa. Na tunaona Naseeb Junior anaendelea vizuri, na Naseeb Junior ni mmoja wa watoto ambao wanafanana zaidi na Diamond kuliko watoto wote. Ndio maana hata Mama Dangote anamposti sana Naseeb Junior na Tiffah Dangote. Hii inaashiria kabisa kwamba Naseeb Junior ndiye Diamond ajaye wa baadaye. Kwa hiyo tunaona mambo yanazidi kuwa moto kwelikweli. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.